E bwana, naitwa Kulu hapa kutoka Kahama, pia ni mshabiki wa timu ya Da Yanga African. Vile vile kwenye issue ya jana ya Morrison, wanasimba wanabidi wamzoee kwa maana ni mchezaji ambaye walimpenda, ila shida ya Morrison kwa sasa, yeye ni mchezaji ambaye hataki kupigwa benchi, so anakuwa na maamuzi yake mwenyewe, na ndio maana watu wamemzoea na kumuona mtu wa kawaida sana kwa sasa, huwa ana maamuzi ya kujua yeye mwenyewe kama Morrison. Ndio maana amemletea kocha ugumu kumsimamisha baada ya kuwa na maamuzi ya kutokutaka kukaa benchi, ila kwa sasa ndo kama ilivyotokea, wavumilie kama wanasimba, huyo ndo Morrison waliomtaka, wavumilie. Kiukweli kiwango cha Morrison ni kizuri, sema ujuaji umekuwa mwingi, ila Morrison ni mchezaji mzuri, ila kwa wanasimba inabidi wamzoee, ndo jinsi alivyo, hapendi kupigwa benchi, yeye anataka kuwa mchezaji wa moja kwa moja. Sasa kwa upande wa kocha huenda kuna mapungufu ameyaona, na bado na ubishi wa Morrison ameamua amweke bench kidogo. Kwa Simba siwezi kumzungumzia sana kwa sababu mwendelezo wa mechi zake tumeziona, baada ya maneno mengi kutoka kwenye goli 6 mpaka kwenye kuja kwenye goli moja la penalti, bado tunasema kwa mwaka huu kombe ataliona kwa macho tu, ili kombe la kwetu sisi Da Yanga African mafundi hao.
Hoja naitwa Maugi. Mimi ni mshabiki wa Simba dam dam. Kwa kusimamishwa Morrison mimi nazungumzia ni kawaida kwa sababu kidogo ana utovu wa nidhamu. Wewe haiwezekani mpo kambini alafu unatoroka kurudi kwenu bila ruhusa. Ni sahihi kusimamishwa. Kiwango chake kwa sasa hivi naona kimepungua, sio kama kilivyokuwa zamani. Kwa sasa naona kimepungua kidogo. Hapana, sio tunapenda makapikapi, sisi tunapenda tu kuonyesha kwamba hela ipo, Simba hela ipo ya kutosha. Ndio maana akileta mchezaji mzuri sisi tunabeba. Msimu huu kwa kweli kwa hii raundi ya kwanza kidogo Simba imesuasua, lakini nadhani matatizo wanayaona tutajirekebisha. Ubingwa ni wa kwetu tu, sio kwamba tumesuasua hivi kwamba ndio ubingwa hautokuwa wa kwetu. Tutakutana raundi ya pili, ubingwa utakuwa ni wa kwetu.
Kwa majina naitwa Kazimoto Jackson, mzaliwa mkoa wa Mara. Hapa kama mimi ni mfanyakazi. Kutoka Yanga sio sababu kufika Simba alienda kwa mapenzi, labda alidai maslahi, lakini kwa sasa hivi labda kinachomponza utovu wa nidhamu. Kwa sasa sina la kuzungumza, sina mengi, watajirekebisha wenyewe, watamrekebisha na walimpenda.
Mimi naitwa Alfa. Kitendo kilichofanyika nahisi kama Morrison kaonewa sana. Kwa hisia zangu tu na mapenzi yangu niliyokuwa nayo kwake. Hapana, hizo ni propaganda tu za mpira. Simba iko fresh, sema ni changamoto ndogo ndogo ambazo mwisho wa siku zitakaa sawa.
Kwa jina naitwa Baraka, ni mkazi wa Kahama. Kwa kiukweli walichokifanya uongozi wa Simba kwangu mimi kama mimi naona ni swala zuri, kwa sababu kila sehemu huwa kuna maadili yake na kila sehemu kuna matakwa yake ambapo yanatakiwa yafuatwe. Nikizungumzia kwa swala la Morrison kwa yeye kusimamishwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu, kwangu mimi nimeumia kwanza, alafu kingine nimesikitika, kwa sababu wewe kama wewe ukiwa kama mchezaji lazima uwe na maadili mazuri. Kwa hiyo kiukweli Morrison kama Morrison sisi tunavyomjua mashabiki wa Simba ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Sasa inapotokea kwamba anakuwa anakiuka maadili, lazima benchi limwadabishe. Kwa hiyo kiukweli sisi kama mashabiki wa Simba na pia ni shabiki wa Morrison tunaumia sana. Kwa hiyo wamefanya vizuri kuchukua hatua kama hiyo. Kwa hiyo
Kiwango chake unakizungumzia?
Kiwango cha Morrison ni kizuri, anajua mpira kwa sababu ukiangalia hata baadhi ya watu au niseme watu au mashabiki wa sisi wa Simba tunapenda sana jinsi anavyocheza, anavyo dribble mpira, makeke yake, nani vile vituko vyake uwanjani tunapenda sana. Na licha ya hivyo ukija ukiangalia kwenye katika upande wa soka anapiga mpira vizuri, anajua kucheza, anajua mpira vizuri. Hicho. Kombe tunatoa, kwamba ni kwa nini tushindwe? Kwangu mimi ninavyoelewa kombe lazima tutoe, kwa sababu japokuwa opportunity ni ndogo, lakini mimi siwazi sana hilo.
Nachokiamini mimi kombe lazima tutalikamata tu.
Emmanuel Thomas Chambi ni mshabiki wa Simba dam dam. Kusimamishwa kwa Morrison, mimi sikupenda tabia ya Morrison kwa sababu sio nidhamu nzuri. Sisi mashabiki natuumiza sana.
Kwa jina naitwa Oden Mwambapa, ni mshabiki kindakindaki wa Young African. Kwa upande wa Morrison, mimi nafikiri Simba walijichanganya tu pale, kwa sababu upande wa nidhamu ndio sababu iliyosababisha hata sisi wenyewe kama wanajangwani tulimchoka na tabia zake, wao wakaona kama ni sehemu ya mchezaji bora. Kiuwezo sawa, alikuwa anajitahidi, lakini nidhamu ndio iliyotusababisha kama Yanga tukaona bwana huyu jamaa hatufai, pamoja na kelele nyingi, lakini mwana kuyatafuta ndio mwana kuyapata. Walishatokea Simba, it's okay, ni sawa, ni wao kwenye maamuzi yao tu, wataamua wao kunyoa au kusuka, kwa sababu hamna namna. Swala la nidhamu ndio lilomfukuzisha Morrison, sio swala la uwezo. Kwa hiyo wao watajua. Ila kiupande sisi wana Jangwani hatumhitaji, sababu hata nafasi hiyo hatuoni atacheza upande gani pale, atacheza nafasi ya nani ndugu yangu? Kwa sidhani kama kuna lolote wala sitegemei lolote kutoka kwa Morrison kurudi Yanga kama inavyozungumzwa. Ila swala la nidhamu sidhani kama wanaweza wakafanikiwa kurekebisha, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kiburi, hawezi. Kwa upande wa Simba nafikiri ni mpito, ni kipindi cha mpito tu ambacho wakubaliane, kwa sababu sisi tumevumilia miaka yetu minne bila kombe. Mimi nafikiri ni swala la muda tu, kwa sababu wasipanic, wote wanataka ligi iendelee, tu na timu bora. So swala la ubora nafikiri waweze tu swala kuangalia muda tu.
Kombe wanalichukua mwaka huu?
Sina uhakika sana kwa Simba kuchukua kwa kombe, kwa sababu yani sioni kama Simba anachukua kombe kwa mwaka huu, kwa sababu za msingi kabisa. Mechi tunalingana, kila timu saizi ukiangalia katika msimamo hawazidani pointi nyingi. Kwa hiyo kila timu saizi inajitahidi isishuke daraja. Kila time ukiangalia timu pale inaonekana kabisa kwamba ina uchu wa kupata matokeo ili angalau iwepo kwenye ligi. Na kwenye ligi saizi kuna fedha nyingi zinazotolewa na NBC na wadhamini ambazo unaona hizo ambazo zinawezesha timu kuwa bora. Kwa hiyo kila timu imejipanga. Sidhani kama Yanga anaweza akashuka kwenye pointi 10 ambazo kaa Simba kileleni kwa kupoteza kwa ubora wa Yanga hii na Simba walionayo hii ambao wanatupiana alama kila siku, ni ngumu. Otherwise labda kama wangekuwa wamesimama na kuamua kujenga timu kwa pamoja na kukubaliana na hali ningesema, lakini kama wanavurugana sitegemei lolote kubwa, maajabu yoyote. Hakuna mchezaji yoyote wa kuleta maajabu kwa mivurugano yao walionayo katika msimu huu, labda wajipange mwakani.